Tazama baraka za Bwana wetu Yesu Kristo
And to see the prayer
na kuona hata maombi
that Daddy prayed,
Baba aliyoyaomba,
his heart's desire
yaani shauku ya moyo wake
was to see this message
ni kuona ujumbe huu
get to the people of Africa.
Ukiwafikia watu wa Afrika.
And as Brother Joseph said,
Na kama alivyosema ndugu Joseph,
that I have been privileged
ya kwamba nimeheshimika
to have seen a witness to many great things.
kuwa shahidi wa mambo mengi.
The healings
Uponyaji
have been wonderful,
ilikuwa ni jambo la ajabu,
but that was for one purpose,
bali huo uponyaji ulikuwa kwa kusudi moja tu.
and that was to get your attention.
Kusudi lake ilikuwa ni kuwavutia watu sasa, kuwaamsha na kuwaweka nia zao tayari,
because there was a message that followed.
kwa sababu kulikuwa ujumbe. Muombeeni ajapo.
It is hard to stand before the bride of Christ
Ni jambo ligumu kusimama mbele ya bibi harusi wa Yesu Kristo,
because we do believe you are his children,
kwa sababu tunaamini mwa watoto wake,
and we wouldn't dare want to say anything
na hatungetaka kidogo hata kujaribu kusema jambo lolote
that wouldn't please our Heavenly Father.
ambalo alingempendeza Baba yetu wa mbinguni.
So it is a big responsibility
Kwa hivyo ni jukumu kuu
for Brother Billy Paul, myself, the translator, your pastor, because someday we are going to have to stand before our Lord and give account of what we said and done.
kwa ndugu Billy Paul, na mimi, hata mtafsiri, na mchungaji wenu, kwa sababu siku moja tutasimama mbele za Bwana wetu na kupeana hesabu kwa yale tuliyosema na kufanya.
All we want to do
Kile tulilotaka kufanya ni kumtukuza yeye.
is glorify Him. God bless you.
Mungu na awabariki.